Akikaa nje kwa muda mrefu itakuwaje? Sijaona mbadala wa Rodri katika kikosi cha Man City.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Jeshi la Israel limesema linatekeleza wimbi jipya la mashambulizi makali kusini mwa Lebanon na eneo la Bekaa. Watu 23 wameuawa katika mashambulizi hayo kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon. Awali serikali ilisema kuwa ilizuia kombora la masafa marefu lililorushwa na Hezbollah kuelekea Tel Aviv, roketi ya kwanza ya aina hiyo kulenga mji mkubwa zaidi nchini humo. Akizungumza na waumini kama ilivyo ada yake katika viwanja vya kanisa la Mtakatifu Petro, kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua.
Sono addolorato dalle notizie che giungono dal Libano, dove negli ultimi giorni intensi bombardamenti hanno provocato molte vittime e distruzioni.
Nimehuzunishwa na mambo yanayotokea Lebanoni, ambapo milipuko mikali ya mabomu imesababisha vifo na uharibifu katika siku za hivi karibuni. Natumai jumuiya ya kimataifa itafanya kila jitihada kukomesha vita hivi.
Auspico che la comunità internazionale faccia ogni sforzo per fermare questa terribile escalation.
Ni jambo lisilokubalika. Nachukua nafasi hii kuwaombea watu wa Lebanoni ambao tayari wameteseka sana katika siku za hivi karibuni, na tutazidi kuwaombea wale wote ambao vita hivi vimewafanya.
È inaccettabile. Esprimo la mia vicinanza al popolo libanese, che già troppo ha sofferto, per tutti i popoli che soffrono a causa della guerra.
Polisi nchini Kenya wameshutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano yaliyofanyika tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu katika majengo ya bunge la nchi hiyo. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeripoti kuwa waandamanaji 6 waliuawa na mamia kujeruhiwa wakati polisi walipofyatua risasi kukabiliana na waandamanaji. Uchunguzi huo ambao umehusisha pia mashuhuda wa tukio hilo na uchanganuzi wa picha za video pia unadai kukamatwa kiholela, kutekwa nyara na kushambuliwa kwa wafanyakazi wa huduma za afya. Amnesty inataka uchunguzi huru ufanyike kuhusu mauaji hayo yaliyotokea wakati wa maandamano ya mwezi mzima dhidi ya muswada tata wa fedha unaopendekeza nyongeza ya kodi. Wizara ya afya nchini Sudan imesema kuwa zaidi ya watu 430 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa kipindupindu huku vita vya wenyewe kwa wenyewe vikiendelea kuikumba taifa hilo. Wizara hiyo imeongeza kuwa idadi ya watu walioambukizwa ugonjwa wa kipindupindu nchini humo imeongezeka na kufikia watu 14,000 na kuongeza kuwa inafanya kila jitihada kuweza kupambana na ugonjwa huo katika majimbo yaliyoathirika huku kukiwa na ongezeko la maambukizi. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Kulingana na mjumbe maalum wa Marekani nchini Sudan, Tom Perriello, huduma za matibabu katika maeneo yaliyoathiriwa kumetatizwa sana na mzozo huo ambao umewaua watu 150,000 tangu vita hivyo vilipoanza mwaka jana. Shirika la madaktari wasio na mipaka, kifupi MSF, liliripoti kwamba wanazuiliwa mara kwa mara na pande zote mbili zinazozozana, huku mgogoro mkubwa wa kiafya katika eneo la Sudan Kusini mwa Darfur likizidi kuzorota. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan vilianza wakati jeshi la kundi la RSF lilipoanza mapambano makali ya kuwania madaraka mwezi Aprili mwaka 2023 na kusababisha kile ambacho Umoja wa Mataifa umekitaja kuwa mojawapo ya migogoro mibaya zaidi ya kibinadamu duniani. Zaidi ya watu milioni 9 wamelazimika kuyakimbia makazi yao na kuna hofu ya njaa iliyoenea, kwani watu hawajaweza kufanya kilimo.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. China imesema kuwa imefanikiwa kurusha kombora la masafa marefu kuelekea bahari ya Pacific. Kombora hilo lililorushwa mapema leo na kuanguka katika maeneo ya bahari limeelezwa kuwa ni la majaribio ya kawaida na sehemu ya mafunzo ya kila mwaka. Hata hivyo, aina ya kombora na njia iliyopita haijafahamika, lakini vyombo vya habari vya serikali ya China vimesema Beijing iliziarifu mapema nchi zinazohusika. Japani imesema kwamba haikupokea taarifa ya uzinduzi wa jaribio la kombora hilo. Na hatimaye ni kwamba mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuratibu maswala ya nyuklia amesema anatarajia kusafiri hadi Teheran katika kipindi cha wiki zijazo kwa ajili ya mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Akizungumza baada ya kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Iran Rafael Grossi, amesema Iran ilikuwa ikiendelea kuendeleza mpango wake wa nyuklia kwa kasi ya kawaida. Hatua hiyo inajiri wakati rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian akitoa hotuba yake ya kwanza katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, huku akilaani vikali Israel akishutumu kwa kuchochea vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Regina Mziwanda kutoka mjini Dar es Salaam na mwenzangu Skola Kisanga. Kwa hakika tuko hapa Dar es Salaam.
Na tumekaribiana haswa.
Naam, tuanze.
Naam, jeshi la Israeli linasema limetekeleza wimbi jipya la mashambulizi makali kusini mwa Lebanon na eneo la Bekaa. Watu 23 wameuawa katika mashambulizi hayo kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon. Awali Israeli ilisema kwamba ilizuia kombora la masafa marefu lililorushwa na Hezbollah kuelekea Tel Aviv, ikiwa ni roketi ya kwanza aina hiyo kulenga mji mkubwa zaidi nchini humo. Zaidi ya watu 90,000 wameyakimbia makazi yao nchini Lebanon tangu Jumatatu, wakati jeshi la Israeli linasema linaendeleza na mashambulizi hayo mapya na makubwa kusini mwa Lebanon, kama anavyoarifu hapa Victor Kenani.
Zaidi ya watu 600 wakiwemo wanawake na watoto wengi wameuawa nchini Lebanon katika siku chache zilizopita. Katika mashambulizi ya hivi punde, Israel ilishambulia mji wa Washia wa Maisra nchini Lebanon katika eneo lenye Wakristo wengi, kilomita 40 kaskazini mwa Beirut. Watu 10 wameuawa na 29 kujeruhiwa. Akizungumza wakati wa hotuba yake ya kila wiki katika uwanja wa St Peter Square, Papa Francis alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua.
Sono addolorato dalle notizie che giungono dal Libano, dove negli ultimi giorni i bombardamenti hanno provocato molte vittime e distruzioni.
Nimehuzunishwa na habari zinazotoka Lebanon ambako milipuko mikali ya mabomu imesababisha vifo na uharibifu katika siku za hivi karibuni. Natumai jumuiya ya kimataifa itafanya kila jitihada kukomesha ongezeko hili la uhasama.
Auspico che la comunità internazionale la mia vicinanza al popolo libanese, che già troppo ha sofferto nel recente passato.
Haikubaliki. Ninaelezea ukaribu wangu kwa watu wa Lebanon ambao tayari wameteseka sana katika siku za hivi karibuni.
E preghiamo per tutti il popolo che soffrono a causa della guerra.
Tuwaombee wale wote wanaoteseka kwa sababu ya vita.
Makumi ya maelfu ya watu wamekuwa wakikimbia makazi yao kusini mwa Lebanon kutokana na mashambulizi ya Israel huko. Eva Homsi anayefanya kazi na shirika lisilo la kiserikali la kibinadamu yuko Marjayun katika eneo la kusini mashariki mwa Lebanon na aliambia BBC kuhusu hali ilivyo huko.
It is now being an isolated place, an isolated area.
Hii ni sehemu iliyojitenga kwa kuwa watu hawawezi kuhama kutoka Marjayun.
Since the people are not able to move from Marjayoun, the suppliers are not reaching the area since 22 of September.
Bidhaa muhimu hazifiki eneo hili tangu tarehe 22 mwezi Septemba.
No medication, no food support.
Hakuna dawa, hakuna msaada wa chakula, watu hawana kazi, hawana rasilimali wala pesa.
People don't have jobs, they don't have resources, they don't have money.
Kwa hivyo hawana pesa mkononi kuweza kufikia bidhaa na huduma muhimu.
So they don't have money in their hands to be able to reach the goods and the services.
Uhasama pia umeongezeka katika mpaka wa kusini kati ya Lebanon na Israel. Andrea Tenenti, msemaji wa kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa kwenye mpaka wa Lebanon, Israel na milima ya Golan, kwa mara nyingine tena ametoa wito wa kuwepo suluhu la amani.
The situation is very concerning, but we're still working to try to de-escalate the tension, but the situation is definitely very unpredictable, very difficult.
Hali ya sasa inatia wasiwasi sana, lakini bado tunafanya kazi ili kujaribu kupunguza hali ya wasiwasi. Lakini hali ilivyo kwa sasa hakika haitabiriki, ni ngumu sana. Bado tupo tumesambazwa kikamilifu kusini mwa Lebanon, lakini sasa kuna hitaji la kweli la suluhisho la kisiasa na kidiplomasia.
We are still deployed, fully deployed in the south of Lebanon, but there is now a real need for a political and diplomatic solution.
Akizungumza na BBC, waziri wa zamani wa sheria wa Israel Yossi Beilin alisema hakuna mtu atakayeshinda vita kamili.
I really hope that this will end soon because no one is going to really win.
Ninatumai sana kwamba mzozo huu utaisha hivi karibuni, kwa sababu hakuna mtu atakayeshinda kwa kweli.
Hezbollah is not going to eradicate Israel, God forbid, and Israel is not going to eradicate in Lebanon.
Hezbollah haitaangamiza Israel, Mungu atuepushe, na Israel haitaitokomeza Hezbollah, na kwa bahati mbaya hakuna serikali ya kweli nchini Lebanon.
So it is a failed was taken hostage, and at least citizens on both sides should not suffer more.
Hii ni nchi iliyofeli kwenye uongozi ambayo ilichukuliwa mateka na Hezbollah, na raia wa pande zote mbili hawapaswi kuteseka zaidi. Wameteseka vya kutosha.
They have suffered enough.
Awali Rais Biden aliliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba vita kamili havina maslahi ya mtu yeyote na kwamba suluhu la kidiplomasia bado linawezekana. Wakati huo huo, idadi kubwa ya raia inaendelea kutoroka kusini mwa Lebanon na kujaribu kutafuta usalama mahali pengine nchini humo. Hezbollah ambayo inaungwa mkono na Iran inasema inapinga uchokozi wa Israel na kuwa inafanya kazi kwa mshikamano na Wapalestina. Israel inasema inalenga kuzima tishio kutoka kwa Hezbollah. Waziri Mkuu wa Uingereza amewaambia raia wa Uingereza walioko Lebanon kuondoka mara moja nchini humo. Nchi nyingine ikiwa ni pamoja na Marekani, Kanada, Ufaransa na Japan pia zimewataka raia wao kuondoka. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Kwa taarifa hiyo ya Victor Kenani, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Urusi inapanga kuzidisha vita vikali zaidi dhidi ya nchi yake. Rais Zelensky amesema Urusi inaweza tu kulazimishwa kuingia katika amani kupitia Umoja wa Mataifa na hatua za kimataifa. Fatma Abdallah na maelezo zaidi.
Rais Zelensky ametupilia mbali uwezekano wa kufanyika mazungumzo ya amani na Urusi na badala yake amesisitiza kwa kile alichokiita hatua ya kiulimwengu ya kuilazimisha Moscow kukubali njia ya amani. Amesema hatua hiyo inadhamiria kutumika kama njia ya kuifanya Israel isitishe mapigano na ana matumaini kwamba njia hiyo ikitumika vita vinaweza kumalizika haraka kuliko watu wanavyofikiria. Zelensky ambaye yuko New York nchini Marekani kuhudhuria mkutano wa Umoja Mataifa ametembelea kiwanda cha kutengeneza risasi mji alikozaliwa Rais Joe Biden huko Pennsylvania, kiwanda ambacho kinatengeneza makombora kwa ajili ya betri za mizinga za Ukraine. Rais Zelensky amesema Urusi ilazimishwe kufuata matakwa ya mkataba wa Umoja Mataifa juu ya haki na heshima ya mataifa mengine.
Putin has broken so many international norms.
Rais Putin amevunja kanuni na sheria nyingi za Umoja wa Mataifa, jambo ambalo hawezi kuacha mwenyewe bila kushurutishwa. Urusi inaweza tu kulazimishwa kukubali amani, na hilo ndilo jambo linalohitajika, kuilazimisha Urusi kukubali amani. Urusi ndiyo mchokozi katika vita hivi na ndiye mkiukwaji mkuu wa katiba ya Umoja wa Mataifa.
Aggressor in this war, the sole violator of the UN Charter.
Zelensky ameshutumu Urusi kwa kuvunja sheria za Umoja wa Mataifa na kushukuru mataifa ambayo yamekuwa mstari wa mbele kuisaidia Ukraine.
From the very first second of this war,
Kuanzia sekunde ya mwanzo vita hivi vilipoanza, Urusi imekuwa ikifanya mambo ambayo hayawezi hata kukubalika au kuhalalishwa chini ya katiba ya Umoja wa Mataifa. Kila mji wa Ukraine ulioharibiwa, kila kijiji kilichoteketezwa au kuchomwa moto, na bado kuna vitu vingi vinavyoweza kutumika kuthibitisha kwamba Urusi inafanya uhalifu wa kivita wa kimataifa. Na hii ndiyo sababu vita hivi haviwezi kuisha tu kiurahisi. Vita hivi haviwezi kusuluhishwa au kusitishwa kwa kufanya mazungumzo ya amani. Hatua zingine zinahitajika, na nayashukuru mataifa ambayo yamekuwa yakisaidia kwa dhati kuokoa maisha ya watu wa Ukraine.
in ways that save the lives of our people.
Akihutubia baraza hilo, waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken amelaani vikali Iran na Korea Kaskazini kwa jukumu lao la kuisaidia Urusi.
Support from Tehran and Pyongyang, suffering and ruin on Ukrainian men, women, and children.
Usaidizi kutoka Tehran na Pyongyang unamsaidia Putin kusababisha mauaji, mateso na uharibifu kwa wanaume, wanawake na watoto wa Ukraine wasio na hatia, kubomoa majengo ya ghorofa ya Ukraine, maghala na nafaka na bandari, kuharibu mitambo ya Ukraine ya gesi asilia.
Demolish Ukrainian apartments, grain silos, ports, ravage Ukrainian power plants, natural gas facilities, just as freezing temperatures are setting in.
Vitendo kama hivyo vya Iran, Korea Kaskazini na Urusi vimekiuka maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, maazimio ambayo Urusi iliyapigia kura na kama mwanachama wa kudumu ina jukumu maalum kuyatekeleza.
Demolish apartment buildings, grain silos, ports, ravage Ukrainian power plants, fuel, natural gas facilities, just as freezing temperatures are setting in. These actions, North Korea has a special responsibility to enforce.
Rais Zelensky amekuwa akiwashinikiza viongozi katika mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa kuiunga mkono Ukraine, huku taifa hilo likikabiliwa na shinikizo kubwa la Urusi kwenye eneo la mstari wa mbele wa vita. Hapo awali, katika hotuba yake ya mwisho kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais Biden alizitaka nchi zisichoke kuiunga mkono Ukraine. Maafisa katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine wanasema watu watatu wameuawa na zaidi ya 30 kujeruhiwa katika mashambulio ya hivi karibuni ya mabomu ya Urusi. Fatma Abdallah, Dira ya Dunia, BBC.
Saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu. Habari kuu jioni hii katika matangazo ya Dira ya Dunia ni pamoja na zaidi ya watu 90,000 wamekimbia makazi yao nchini Lebanon tangu Jumatatu, wakati jeshi la Israel likisema linaelekeza wimbi jipya la mashambulizi makubwa kusini mwa Lebanon.